Sasa namkaribisha Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nami nakupongeza kwa kupewa nafasi kubwa kama hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai siku ya leo, lakini pia nawashukuru wananchi wa Urambo wakiwemo ndugu zangu kwa ushirikiano wanaonipa. Nachukua nafasi kwa niaba ya wananchi wa Urambo kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na viongozi wote ndani ya wizara ya. Hongereni kwa kazi kubwa mnayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia nafasi kwa niaba ya wananchi wa Urambo kuishukuru serikali kwa kutupa hifadhi ya taifa ya Mto Ugala. Tunashukuru sana serikali. Mwaka 2019 lilipitishwa azimio, kwa hiyo sasa tuna hifadhi ya taifa ya Mto Ugala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapokuja na mambo mazuri kama haya ya hifadhi ya taifa ya Mto Ugala, kuna umuhimu wa kuwapa elimu wananchi wanaohusika. Sasa tunajua wananchi wangapi wanajua faida ya kuwa na hifadhi ya msitu, watanufaika vipi, wataishije? Kwa hiyo kuna umuhimu wa serikali inapochukua hatua kubwa kama hizi kuwaelimisha wananchi wajue wataishije, watanufaika nini, kwa sababu lengo kubwa ni kujenga mahusiano kati ya serikali na wananchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka pia niwaambie kwamba eneo linalohusika katika kata 4 ya Nsenda, Ukondamoyo, Ugala na Kasisi, eneo lao lilipunguzwa na mwaka 2014 kulitokea mgogoro. Wao wanaamini kwamba jiwe lao halali namba 23 ambalo lilikuwepo kabla maliasili na utalii haijaweka mipaka yake. Kwa hiyo wakawa wamerudishwa nyuma kilomita zipatazo 10. Kwa hiyo likawapunguzia nafasi ya kulima, kufuga na kufuga mifugo yao, yani ng'ombe na kadhalika, lakini pia kuweka mizinga yao ya asali. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa eneo kama hili ambalo lilisababisha askari kuchoma nyumba zao na lililetwa mpaka humu bungeni kwa kupitia Mheshimiwa wakati huo Waziri Mkuu Mheshimiwa Pinda, na wakatoa pole kwa wananchi. Kwa hiyo tayari kulikuwa na msuguano ambapo serikali ingetafuta nafasi ya kuweka mahusiano mapya ili kuwe na ujirani mwema, lakini badala yake sasa hivi imekuja na hifadhi kabla haijaweka mahusiano mazuri na wananchi. Kwa hiyo pamoja na shukurani kwa serikali kutupa hifadhi, bado kuna haja ya kwenda kuwapa wananchi elimu wataishije baada ya kuwa na hifadhi ya taifa, maeneo yao yaliyopungua sasa, kwa sababu wamerudishwa nyuma kilomita 10, watapata wapi eneo lingine? Kwa hiyo mimi naomba niwasilishe maombi yao wananchi wa Urambo, hasa katika kata hizo 4 ambazo zimeathirika kwa njia mojawapo, ingawa wamepata faida ya kupata hifadhi. Kwanza tulikuwa tunaomba wapewe elimu ya faida ya TANAPA na kadhalika na wataishije. Lakini la pili, naomba niungane na waheshimiwa wabunge waliomo humu walioiomba serikali kufikiria upya kwa kuwaongezea maeneo ya kulima, kufuga na kuweka mizinga yao ya nyuki. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima tupatiwe angalau kilomita 5, kwa sababu walirudishwa nyuma kilomita 10, angalau tupate kilomita 5 wananchi waweze kulima, kufuga na kuweka mizinga yao ya asali. Na la tatu, tunaomba baada ya kuongezewa eneo tupate mashine za kuchuja asali na sisi tupeleke Urambo asali, kwa sababu ndio maendeleo yenyewe hayo. Tulipata watu walikuja pale wanaitwa Follow the Honey kutoka Amerika, lakini sasa tena ndio mmetufukuza, haturuhusiwi kuweka mizinga ndani ya nini. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba tupewe mashine za kuchuja asali, lakini wakati huo huo na tuweze kuruhusiwa kuweka mizinga. Na ishukuru serikali imetupa ruhusa tarehe 6 mwezi huu mpaka tarehe 6 mwezi wa 7 kuvuna asali, lakini baada ya hapo mizinga tunaweka wapi mheshimiwa? Kwa hiyo tunaomba tupate eneo tuweke mizinga, tuongezewe eneo kama nilivyosema, tulime, tufuge na tuweke mizinga yetu asali. Mheshimiwa, hili swala sio la leo. Mheshimiwa naibu waziri na aliyekuwa naibu waziri Mheshimiwa Asunga namuona pale, alikuja wazee wakamuonesha mawe yao ya asili. Alikuja Mheshimiwa nani Ramo akiwa naibu waziri, alikuja Mheshimiwa naibu waziri Angeline Mabula, na yeye akawaweka wataalamu anajua. Kwa swala hili sio jipya, lakini pia alikuja Mheshimiwa Kigwangalla, lakini bahati mbaya siku alikuja mvua ikanyesha akashindwa kuingia. Maana yake nini? Nataka kusema hili tatizo hili au mgogoro huu wa mipaka sio wa leo, ni wa siku nyingi, na tulileta mheshimiwa hapa bungeni kwa barua hii hapa, tulileta kwamba serikali katika ile tume Ile tume iliyokuwa inapitia migogoro na sisi tulileta. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Ardhi naye anasikiliza. Naamini kabisa katika hili atatusaidia kwa kushirikiana na waziri muhusika wa serikali ili tupate maeneo yale kama yalivyokuwa yamekusudiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi kwa heshima na taadhima kabisa, pamoja na kuipongeza serikali kutupa hifadhi, bado tunahitaji waje wajenge mahusiano, watuongezee maeneo kama tulivyoomba. Serikali yetu ni sikivu, inawapenda wananchi wake, tuongezewe eneo la kulima na kufuga na kuweka mizinga yetu. Tuna asali nyingi sana, karibuni sana. Na mheshimiwa, ukifika kule, naomba nikutajie maeneo ambayo utayakuta kweli yana changamoto. Katika hizo kata nne utakuta Izenga Matogilwe, utakuta Lunyeta, Mwagimagi, Msumbiji, Utewe, Mkola, Utenge, Mwengemoto, Horongo, katika hizo kata nne ambazo nimezitaja huko hapo awali. Kwa heshima na taadhima, pamoja na kuunga mkono, na wapenda hao mawaziri kwa sababu ni wasikivu. Mheshimiwa Waziri muhusika, naibu waziri, katibu mkuu, wote ni wahusika. Hayo matatu naomba nirudie kwa mara ya mwisho kabla ya kengele haijalia. Kujenga mahusiano kwa kutupa elimu. Pili, kuomba eneo tuongezewe angalau kilomita 5, serikali yetu ni nzuri. Na tatu, tunaomba mashine ili mizinga atakayoweka tuweze kuchuja asali yetu tupeleke Urambo asali duniani. Waamerika wanasema nzuri sana kwa ajili ya chocolate kwa sababu ya kwetu nyeusi safi. Asante sana mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge,